Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi koma, tubia wewe.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى وهو للحمد أهل، ونشكره وهو على كل شيء قدير، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أيها الناس، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله سبحانه وتعالى. Enyi waja wa Allahu, nakuhusieni kama vile ambavyo ni wajibu kuihusia nafsi yangu mwanzo juu ya jambo la kumcha Allahu jalla jalaluhu. Waalamu anna almar'a yuhramu rizqu bidhambi yusibuhu, najueni ya kwamba mtu ananyimwa na Allahu subhanahu wa ta'ala riziki yake ya kupeleka kinywani kwa sababu ya madhambi ambayo anayachuma. Thumma ba'da dhalika ilamu ala anna almar'a yuhafadhu lahu awladahu bisalahihi. Allahu subhanahu wa ta'ala, jueni ya kwamba mtu anahifadhiwa watoto wake kwa sababu ya wema ambao ataufanya yeye. Walaalla man dakhala fil ma'siyati, na huenda yule ambaye ataingia katika bahari ya makosa, fi sigharihi, katika udogo wake akautumia vibaya, huenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inda kibarihi yudayi'uhu, wakati wa utu uzima wake akamachilia mbali. Tukiwa tunaendelea na darasa yetu ya fiqhi, tukiwa bado tupo katika namna ya sala, Jambo hili la kusoma si kwamba linamalizika baina ya siku mbili tatu ikawa ndiyo mambo yamekwisha, wewe tayari ushakuwa msomi. Mambo haya hayatakiwi miaka miwili mitatu, wewe ndiyo tayari ushakuwa mtambuzi. Mambo haya ya dini hayana hivyo. Ilimradi kwa hakika kila siku unaingia duniani yatakiwa wewe uwe ni mpekuzi kabisa kabisa wa vitabu. Muda wako mwingi utumie katika kusoma hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Muda mwingi utumie katika kusoma maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, kutaka kujua makusudio na maana yake ni nini. Allah subhanahu wa ta'ala anapozungumza, wama ana bidhallamin lilabid, na wala mimi sikuwa mwenye kumdhulumu mja. Akija akazungumza upande mwingine akawaita ibadana as-salihin. Kwa hakika, kwa nini kuna tofauti hii? Mara atambie ibadana, mara atambie abidana, kuna tofauti gani? Kwa hakika vitu kama hivi unakuwa wewe unavuta mtazamo katika Qur'an al-Karim, inakuwaje kuja tofauti kabisa namna kama hii? Nini tofauti ya baina ya neno ibad na nini tofauti ya baina ya neno abid? Kuna utofauti gani kabisa? Je, majina haya mawili yanalingana na kila mtu anaweza akawa ni abdun? Kila mtu anaweza akaingia kwenye tamko ibadu. Fabashir ibad, wabashirie waja wangu waliokuwa wema, mambo ya heri. Je, neno hili laingia kila aliyekuwa mtumwa wa Allah subhanahu wa ta'ala, na neno abid aingia kila aliyekuwa mtumishi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Vitu kama hivi unafanya istinbat, unaingia katika bahari ya Qur'an, unavitafuta. Kwa nini hapa? Kwa hikma gani kukaja mtindo huu? Si kazi ya kumalizika asubuhi na jioni kama pamekwisha mambo, hapana. Sasa kazi hii Allah subhanahu wa ta'ala anatutaka tuwe nayo hatta yatiyana al-yaqinu, mpaka kifo kinatofika, tuangalau tunajua mawili matatu kwenye Qur'an al-Karim. Angalau kuna vitabu viwili vitatu ndani ya nyumba yako ulikuwa unasoma, umenunua kwa pesa zako, kuonyesha kwamba na wewe ulikuwa unapenda kabisa kabisa Uislamu, lakini hatimaye hakadha kitabu mtu cha shilingi 1000, 2000, sikwambii cha milioni 1, sikwambii cha 200,000 3, hicho sikwambii, hichi cha 10,000, 20,000, 2,000, 5,000, mpaka hicho mtu kinamshinda. Halafu akifika maskani, yeye ndo shekhe, yeye ndo mwalimu pale, mambo yale kama hivyo kabisa. Basi sana sisi tujitahidini kabisa kabisa katika jambo hili la kusema, tukiwa tunaendelea mlango wetu tunaondokea katika neno wadhammu wama ada dhalika, yale na yale yaliokuwa kinyume na nguzo ambazo zimetajwa huko mbele, fasunanun, yatakaofuatia huko kwa hakika ni mambo ya sunna. Wa hiya arrafu fi lmawadii alarbaa, ambayo ni kunyanyuka katika maeneo, katika sehemu nne zile, kunuka kuja zako juu. Wadhammu, dhammu ni nini? Dhammu ni mtu kuweka mikono yake kwenye kifua, ndio adhammu. Kuweka mkono wake wa kulia juu na mkono wa kushoto akauweka chini, hiyo ndio inaitwa adhammu kwa hapa alipokusudia al-Imamu Ash-Shawkani rahimahullahu ta'ala. Wadhammu, na kuweka mtu mikono yake miwili kwenye kifua chake, hilo jambo kwa hakika ni jambo la utaratibu wa mjumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, kama yalivyokuja maneno hayo. Qala thabata anhu sallallahu alayhi wasallam, kama ilivyokuja maneno hayo kwamba yamethibiti kutoka kwa Mtume, annahu kana yadau yadahu al-yumna, utaratibu wa mjumbe wa Mwenyezi Mungu ambaye alipandishwa huko mbinguni kwenda kupewa jambo hili la ibada ya swala, akafundishwa na Jibril alayhi salam jinsi ya kuswali, aswali namna gani, mikono aiweke wapi. Jambo hili kwa hakika mjumbe huyu kana vile alivyofundishwa na Jibril, yeye alikuwa yadau yadahu al-yumna, anaweka mkono wake wa kulia ala kaffihi al-yusra, kwenye kiganja chake cha kushoto. Huo ndio utaratibu ambao anakuja nao Nabii Muhammadi. Na pia katika hadithi nyingine an Salim amesema yeye, kana rajulu, wakati huo wa Mtume sheria bado iko mbichi kabisa, sheria mpya kabisa, wala hakuna kafiri yote ambaye labda anaweza katia mkono akaichezea sheria hiyo. Watu walikuwa na hamu nayo. Leo Mtume atazungumza nini? Watu walikuwa na mawazo yao kila wakati, wanataka wavune faida hii ambayo imekuja kwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa wakati ule ibada ilikuwa na ladha sana. Basi Salman anasema kana rajulu, alikuwa mtu wakati huo, yu'maru, anaamrishwa kwa lazima, an yadaa yadahu al-yumna, auweke mkono wake wa kulia, ala dhira'i al-yusra, kwenye mkono wake wa kushoto, fi salati, akiwa yumo ndani ya ibada ya sala, sio anawachia mikono kama mgomba vile. Waqala Abu Hazim, na Abu Hazim amesema yeye an Salim, kutoka kwa huyo Salim anasema la a'lamuhu, mimi simtambui jambo hilo, illa yanmi dhalika, isipokuwa jambo hilo linakuwa moja kwa moja linakwenda ila nabii sallallahu alaihi wasallam, jambo la kuweka mtu mikono yake kwenye kifua, mkono wa kulia akaweka juu ya mkono wa kushoto. Hili jambo mimi silitambui, isipokuwa moja kwa moja linafika jambo hilo kwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Tayib, kwa hivyo adhamu huwa an yadaa ar-rajulu yadayhi fi sadrihi, ni ile mtu kuweka miguu mikono yake miwili kwenye kifua chake. Watawajjuhu, na kuelekea sehemu maalum, Baitillahi alharam, ambacho hicho ndiyo qiblatul muslimina jamaa, ndiyo kibla cha Waislamu wote. Tofauti kabisa na vile ambavyo tunajengeka itikadi kwamba hizi mihrab ndiyo qibla, ndiyo qibla wanavyoviitakidi watu, lakini kumbe sivyo kabisa. Hii ni alama tu, lakini kibla ni kile ambacho kiko katika Masjidil Haram. Watawajjuhu, na pia vile vile jambo hili insha Allah ikifikia wakati wake tutakuja kulizungumzia kabisa kabisa, kwa sababu pana itikadi mbaya sana kwa Uislamu kuhusiana na hizi aljufa, hivi mihrabu ambazo zimewekwa katika misikiti. Kuna itikadi mbaya sana kwa Uislamu wengi wao. Basi insha Allah taala ikifikia wakati wake na jambo hilo tutakuja kulizungumza, Mtume alizungumza nini na wanawachuoni masahaba wao wametoa mchango gani kabisa kabisa katika jambo hilo.
Na je, tujiangalie sisi Waislamu tuko kwenye itikadi gani katika hizi sehemu ambazo zinawekwa kwenye msikiti mbalimbali? Tayib, watawajjuhu baada takbirati, na kuelekea sehemu maalum kwenye kibla baada ya mtu kutoa takbira maalum ya kumtukuza yule muumba wake anamtoa katika tumbo la mama yake pasina kujua chochote kabisa yeye, pasina hata kuwa na kipande cha nguo. Baada ya kutoka akamfahamisha namna ya kuvuta maziwa. Basi akiingia katika ibada hii ya sala, mikono yake haiweki sehemu yoyote ambayo anataka yeye, au haiachii tu. Haya mambo kwa hakika, mjumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema sallu kama raaitumuni usalli. Unaswali ikiwa mnataka mafanikio mbele ya Mola wenu, basi fanyeni ibada ya sala kwa mujibu wa vile ambavyo mmemuona mimi mtume wenu nasali, kwa sababu sisali ovyo. Mimi nimefundishwa kabisa namna ya kuswali, si kuswali tu, si kuzuka tu, hapana. Nimefundishwa na kiongozi maalum ambaye ni Jibril. Kila mara alikuwa anamfahamisha, ukiingia wakati huu basi hapa ni sala namna kadhaa, na kusali kwako utasali namna hii. Basi watawajjuhu baada at-takbirati, na kuelekea sehemu maalum Baitillahi lharam, kwenye kibla baada ya kutoa takbira. Isitoshe wataawudhu, na baada ya kuingia katika jambo hilo tukufu mno, jambo ambalo anakuwa karibu sana mja baina ya yeye na Mola wake, jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala amewataka walioamini liyastainu biha ila Allahi, wajisaidie kwa jambo hilo wale walioamini kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Iwapo mtu amekutwa na shida, uelekeaji wako uelekea wapi? Mara nyingi kwa hakika mumin anapofika na tatizo anaingia katika jambo la mawasiliano ya moja kwa moja baina ya yeye na Mola wake kumtaka msaada. Qala Allahu ta'ala wasta'inu bis-sabri was-salah, na jisaidieni katika kumtaka Allahu nusra yake, kila kitu chake kwa subra atakaowapa nyinyi, na pia katika jambo la kuswali. Vipi utaweza kuwasiliana naye vizuri? Ingie katika jambo la ibada ya sala. Basi ukiingia katika sehemu hiyo, usidhani kwamba wenzako wanafurahi, usidhani kwamba mashetani wanafurahi. Hapana, hili jambo kwa hakika hawalikubali, hawathubutu kabisa kabisa, na inafika wakati shetani analia, wayaqulu umira ibnu adama bisujudi fasajada, anafika na malalamiko, ameamrisha mwanadamu kusujudu na amekubali kusujudu, wa umir falahu jannatu, basi Mwenyezi Mungu mja huyu amemwandikia pepo. Wa umirtu bisujudi, na mimi shetani nimeamrishwa kabisa kabisa kusujudu, fa abaitu, nikakataa, faliya nnaru, kinachoniandama mbele ni moto. Kwa hivyo, kwa kuwa Mwenyezi Mungu amekwisha mtoa katika rehema zake bwana huyu, akawataka viumbe wake wanapotaka kuingia katika ibada ya sala, ataawudhu, wajilinde kabisa kabisa, watu wajilinde kutokana na shari za shetani, kwa sababu si mara nyingi shetani unapoingia katika ibada ya sala atakuachia, atakushawishi, akwambie hapo bado hujakamilisha, hapo kuna kitu kadhaa umesahau, namna kadhaa. Basi mjumbe wa Mwenyezi Mungu ametuwekea utaratibu huu, ataawudhu, kujilinda kabisa kabisa kabla ya kufanya chochote ndani ya ibada ya sala, wataminu, na kuitikia amin wakati imam amesoma suratul Fatiha, akasema dua mle ghairi lmaghdubi, isiyo njia wale ambao ihdina sirata almustaqima. Ndani ya sura hiyo kuna dua maalum, ya Rabbi Tunakuomba Bwana utuelekeze katika njia iliyokuwa ya sawa, kwa sababu dunia ukiangalia njia zote zinapinda hizi. Sasa tunakuomba Mola wetu, ihdina as-sirata al-mustaqima, tuongoze kwenye njia iliyonyooka, ghairi al-maghdubi, isiyo njia ya ambao Mwenyezi Mungu umewakasirikia kwa kupenda wao wenyewe, wala dhalina, wala Mwenyezi Mungu usituelekeze katika njia ya wale ambao wamepotea, ambao ni Mayahudi na Manasara, na yoyote atakayekuwa na sifa hiyo. Usidhani kwamba almaghdubi alaihim wala dhalin ni Mayahudi na Manasara peke yao, hapana. Na hata yule ambaye atakuwa na sifa hiyo ametoka katika gurupu la Waislamu. Al-ibratu bil-umum la bi khususi sababi. Al-ibratu, mazingatio kwenye sheria ya dini yanazingatiwa ni biumumi lafdhi, kwa ujumla wa tamko lilotoka kuelekezewa viumbe Allah subhanahu wa ta'ala, la bi khususi sababi, si kuhusisha kwamba sababu yake ni kitu kadhaa. Hapo Mayahudi walikuwa wanakoroga kwenye kitabu cha walichoteremshiwa na Manasara, na wao walipotea kwa sababu hawakuwa ni watu ambao wanashughulika na kusoma, waliwategemea wanawachuoni wao, waliwategemea mashehe wao, hawakuproven kabisa kabisa kuwaangalia wanawachuoni wanachokizungumza ndicho hiki au wanachopoteza, walitosheka kabisa kabisa, wakapotea kwa jambo hilo. Mwenyezi Mungu kwa dalili, kwa alama hiyo akawakasirikia. Na kwa yoyote katika binadamu, hata kama si Myahudi si Mnasara, ikiwa amebeba sifa hii, anaingia katika moja katika maghdubi alayhi. Tunakisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu, utamkuta Muislamu anakisoma kabisa kabisa kitabu cha Mola wake, yakulu ndani ya kitabu hicho anasema ala la'natullahi ala alkadhibina, ehe, jueni kwamba laana ghadhabu za Allah subhanahu wa ta'ala iwafikie waongo, wa huwa kadhibun, na yeye binafsi yake ni muongo. Halafu anakwambia Mayahudi yao Manasara, kumbe na yeye anaingia katika laana za Allah subhanahu wa ta'ala, huku anachafuliwa mambo yake. Wakati mwingine Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anampa adhabu za watoto kabisa, wanambughudhi, wanamtesa, hawaingii katika ibada. Hiyo ni iqama. Anampa kabisa kabisa nabii yake, anampa watoto walikuwa shizi kabisa, akiona cha mtema kuni, kwa sababu hakumjali. Yakulu ala la'natullahi, anasema kabisa kabisa laana ya Allah subhanahu wa ta'ala ala dhalimina, iwafikie watu ambao ni madhalim, wa huwa dhalim, naye huku akiwa anapita akawadhulumu wenzake. Sasa al-ibratu bana, mazingatio kwenye sheria bana, si kwamba labda kuna sababu fulani ya watu waliopita huko ikawa na wewe usiingie. Qur'ani hii liyundhira man kana hayya, imeletwa kwa ajili ya kumuonya aliyekuwa hai kabisa kabisa, na maonyo haya yataendelea ila an taquma saa, mpaka pale ambapo Mwenyezi Mungu atasimamisha kiyama. Basi wataawudhu, na kujilinda pia vile vile, wataminu, na kuitikia amin wakati imamu amesoma sura Fatiha. Kuna dua maalum pale anaomba mtu kabisa kabisa, anaitikia ya Rabbi, tuepushe na mabalaa hayo. Ikiwa hukuwa ni mtu ambaye mwenye kufuatilia mambo ya kusoma, unaingia katika gurupu la adhalina manasara. Na ukiwa kabisa kabisa unajua maneno matatu kwenye sheria ya Mola wako, lakini unafanya ubabaishaji, unaingia katika gurupu almaghdubi alaihim ambao ni Mayahudi, unaingia kwenye gurupu hilo. Sasa utajiangalia usome au uwe mbele yako. Wa qiraatu Na hata kisomo kitakachokuja baada ya sura Al-Fatiha nacho pia ni sunna. Ghairi al-Fatihati ma'aha, sio kisomo hicho au sura hiyo, sio ile sura Al-Fatiha pamoja na sura Al-Fatiha. Watashahhudu al-awsatu, na pia tashahudi ya mwanzo ile kabisa nayo pia hii ukiangalia juu hapo, wama ada dhalika fasunan, unaelezo hayo. Watashahhudu al-awsatu, na tashahudi ya mwanzo kabisa ni pia ni sunna. Wal adhkaru alwarida, na hata adhkari ambazo zimekuja kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam nazo ni sunna. Fi kulli ruknin, katika kila nguzo miongoni mwa nguzo za ibada hiyo ya sala. Walistikthar, na pia jambo la mtu kufanya wingi min adduai, kufanya wingi kabisa kabisa kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya ibada hiyo ya sala, bikhairi ad-dunya wal akhirah, kuomba khairi za dunia na za akhira. Huko tunapokwenda mbele ya Mola wetu, anatakiwa mtu aombe vile vile, afanye kwa wingi kabisa kumuomba Mola wake, hasa anapofika katika sehemu ya kusujudu. Mtume anasema fakaribun an yustajaba lakum, kwamba hakikisheni mnapopeleka maombi wa nafasi ile, sehemu ile, hakikisheni kwamba mtajibiwa dua zenu. Ikiwa unahitaji watoto, basi poromoka usujudu, umuombe Mwenyezi Mungu pale, ya Rabbi wahana al-azmu minni, Mola wangu hakika mifupa tayari ishakuwa inachakaa chakaa, fahabli min ladunka dhurriyatan, nakuomba unipe Mwenyezi Mungu kutoka kwako wewe kizazi kilichokuwa kizuri, saliha, kizazi kilichokuwa kizuri, kizazi kilichokuwa chema, tuinuni fi amri dini wa dunyaya, kitakachosaidia katika mambo yangu ya dunia yangu na akhira na dunia yangu vile vile. Omba Mwenyezi Mungu kizazi pale, muombe Mwenyezi Mungu kwanza, halafu nenda katika mambo mengine ya sababu, madawa, kitu gani. Basi yatakiwa mtu amuombe Allahu subhanahu wa ta'ala, hususan ndani ya ibada ya sala. Lakini watu mara nyingi wanamuomba Mwenyezi Mungu wakiwa tayari washatoka kwenye mawasiliano ya kuzungumza naye moja kwa moja. Anakuja mtu kumuomba kabisa kabisa, ashatoka katika mazungumzo, anaomba mbali kabisa. Vizuri zaidi inatakiwa mtu aombe maombi yake ndani ya ibada ya sala, ile inakuwa nzuri zaidi na inapendeza zaidi, kwa sababu ndio unazungumza na Mola wako moja kwa moja. Tayib, walistiktharu, na kufanya wingi biduai, min adduai, kufanya wingi wa maombi bikhairi dunya wal akhirah, kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala kheri za duniani na pia kheri za akhira vile vile, bima warada, kwa yale ambayo yamekuja, wa bima lam yarid, kupitia kwa kutumia maombi ambayo yamekuja kutoka kwa mjumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, wa bima lam yarid, na hata ukiwa na maombi yako, namna ya kuomba kwako, ikiwa hakuna hadithi iliyokuja, lakini maneno yamepangika vizuri, sentensi zimekaa vizuri kwa lugha ya Kiarabu, unaomba ndani ya ibada ya sala, pia nazo Allah subhanahu wa ta'ala anazikubali. Wa min al-adhkari, na katika adhkari ambazo zimekuja, Allahumma, ewe Allah, laka raka'tu, kwa ajili yako sijarukuu kwenye jiti hapa wala gomba, wala sijarukuu kwa sababu hapa amekuja mheshimiwa fulani, wala sijainamisha mgongo wangu huu kwa sababu pana mkubwa fulani au pana ticha fulani hapa amekuja, Ni mzuri kabisa kabisa wa kufundisha mambo ya bodasi kitu gani, halafu mtaheshima mimi ni rukuu, niinamishe mgongo wangu. Kwa hivyo hapana, rakatu laka, mimi nimerukuu, nimeinamisha mgongo wangu huu kwa ajili yako Mola wangu. Wengine hasa ukipitia haya mambo ya mazoezi ya ngumi hizi, basi mnaingia ndani kwanza kule, akija ticha, watu wote kabisa kabisa wanaporomoka kutoa tahia maalum, madaukizi maalum, heshima maalum kwake, watu wanaporomoka kidogo. Haya ni makosa, ni makosa kabisa kabisa, kwa sababu anatakiwa kufanyiwa hayo ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, hakuna mwingine, kwa sababu hiyo ni idlali kabisa kabisa ya mwisho. Kwa hivyo namwambia Mola wako, Allahumma laka raka'tu, ewe Allahu, kwa ajili yako mimi nimerukuu, wa bika amantu, na kwako wewe Allahu subhanahu wa ta'ala mimi nimeamini, sikuamini mimi mizimu, sijaamini mimi mbuyu, wala sijaamini mirinzi, wala sijaamini karatasi, wala sijaamini mapango, wala sijaamini makaburi. Wabika amantu, na kwako wewe Mwenyezi Mungu nimeamini, nimehisi kwamba ndiko kwenye msaada wangu. Nukta hii kwa hakika wengi katika Uislamu, wengi katika binadamu imewaponyoka. Utaona wanaswali, wanafunga, na wakati mwingine hata mtu humtegemee, lakini thubutu apikwe na jambo, anamwacha kabisa kabisa Allah subhanahu wa ta'ala alomuumba, hata kama anaingia msikitini, lakini anao pembeni wengine anao waona kwamba hawa wanaweza kunisaidia mimi, hawa wanaweza kunitatulia shida zangu. Wallahi, itikadi zetu baadhi ya Waislamu wengi zimekorogeka sana, na ukifanya unakwenda na maji kabisa kabisa. Jambo la kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala bana sio jambo la mchezo kwa hakika. Inatakiwa imani imetulia kweli kweli, hasa pale ambapo Allah subhanahu wa ta'ala akujaribu, akupe mtihani kidogo, tena akupe kipindi ambacho uko katika hali ngumu, anakutazama maksudi kabisa, wewe ukoje, unatulia katika imani au ndio ubabaishaji tu, au ndio urembo tu, au ni mikorogo tu unaowafanyia wenzako wakuone kwamba ndio. Dai al-ayyama tafalu ma tashau, yaache masiku haya, hata mchezo yaache masiku kabisa kabisa, yafanye yanavyotaka. Wa nafsan idha hakama alqadau, na nafsi yako kwa hakika mja itulie wakati maamuzi ya Mwenyezi Mungu yanapokuja, nafsi yako itulie kabisa. Idha ma kunta dha qalbin qanu'in, utakapokuwa na moyo ambao unakinaa sana, umetulia kabisa katika mambo ya ibada, fa anta wa maliku dunya sawa'u, wewe na mfalme anayemiliki dunia kwa hakika muko sawa sawa kabisa kabisa. Usije ukatetereka imani yako, na Mwenyezi Mungu hatakuachia kama umeamini kweli, mpaka kwanza kutizame imani yako ni ya sawa sawa au imani yako imekalia katika wabika amantu, na kwa kweli Mwenyezi Mungu nimeamini. Tamko hili unapolizungumza unalitamka kweli, ni kwamba uko kweli hivyo, itikadi yako, moyo wako, vitendo vyako, kwa hakika lazima iwe hivyo. Wabika amantu, unamwambia Mwenyezi Mungu hivyo, na kwako wewe Mwenyezi Mungu ni mimi nimeamini. Atakutazama katika imani yako ukoje. Tayib. Wabika amantu laka aslamtu, kwa hakika Mwenyezi Mungu kwako wewe mimi nimesilimu. Khashaa laka sam'i, nikatazama masikio yangu, kwa hakika yote yamenyenyekea kwako wewe, usikivu wangu wote, masikio yangu, wa basari, na hata macho yangu vile vile yamenyenyekea kwako wewe, wa dami, na hata damu yangu hii sina uwezo wa control wa kuweza kuistopisha, nikajifanya mimi mgonjwa kabisa kwa kuwa kipindi cha ibada kinaingia. Hapana, sina uwezo wa kucontrol damu yangu ili angalau mimi ninapoweza kukamata mti nisianguke chini. Ni wewe Mwenyezi Mungu unanifanyia hivyo, unaniwekea simaku maalum, damu maalum ina uwezo kukamata mahala kiasi ambacho siwezi kabisa kudondoka, na siku utakapostopisha ni kwamba nitadondoka chini mimi. Basi kwa hakika hata damu yangu vile vile imenyenyekea kwako wewe, walahmi, hata nyama zangu pia vile vile zote zinyenyekea kwako wewe, wa adhmi, mifupa yangu yote, hakuna sehemu niliyobakisha, wa asbi, na hata uti wangu wa mgongo, wa mastaqalla bihi dami, na hata mwili wangu wote kwa ujumla. Subhana dhil jabarut wal malakut wal kibriya, utakasifu ni yule ambaye mwenye viburi, mwenye ukubwa wa hali ya juu, mwenye ufalme wa hali ya juu. Maneno haya kwa hakika unamwambia yule ambaye amekutoa katika tumbo la mama yako ukiwa dhaifu sana kabisa. Basi atakiwa mtu aombe tena afanye wingi kabisa kabisa. Unapoingia katika jambo la swala, shida zako zote zipeleke kule, zipeleke pale katika jambo la ibada ya swala. Ukishamaliza mwisho kabisa, muombe Mola wako, ukipenda muombe pale uko kwenye sijda, usiachie tu ikapita hivi hivi tu, hapana. Sheikh Shaukani anasema faslun, mlango mwingine huu utakuwa unazungumzia katika mambo ambayo yakipatikana swala hiyo inakuwa inabatilika, inakuwa sio. Anasema watabtulu salatu, na sala inabatilika, inakuwa sio, bilkalami, kwa maneno ambayo yako nje kabisa ya swala, kwa maneno ambayo hayakuwekea utaratibu, maneno hayo yazungumzwe ndani ya ibada ya swala. Wa bistighali, na hata pia vile vile kuweza mtu kushughulika bima laysa minha, kwa vitu ambavyo havimo katika ibada ya swala, akashughulika navyo mtu. Na hivyo pia vile vile vinaweza kabisa kabisa vikaiondoa ibada ya swala. Viko vile ambavyo anaweza mtu kabisa akashughulika na vitendo ambavyo vimo ndani ya ibada ya swala, ikawa swala yake ni sahihi. Mathalan, alikuwa anasali, amechelewa, anakuja safu za mwisho mwisho kabisa, anamkutia tayari wakati amepata rakaa mbili moja, akaondoka mbele, basi yeye akavuta hatua kuja zake mbele. Hizi ni katika shughuli vile vile, lakini hizi ni katika maslahi ya ile swala yenyewe. Au anafanya ibada zake za sunna nyumbani, ahali yake anahodisha, akenda akamfungulia mlango huku akiwa yuko ndani ya ibada ya sala. Shughuli kama hizi pia vile vile zinafaa mbele ya ibada ya sala, na sala yake ni sahihi kabisa, asizungumze tu. Au mfano mwingine, mwanamama akiwa anasali nyumbani kwake na anamuona mtoto tayari ashajiwekea kibiriti kwenye neti yake, chandarua, anaingia mtoto, basi pale kwa hakika anaenda kumwondoa, anafanya shughuli zote za kuweza kumwokoa, huku akiwa yumo ndani ya ibada ya sala, wala hakuzingatiwi hapa kwamba atakwenda hatua ngapi. Shughuli kama hizo ndani ya ibada ya sala basi pia vile vile zinakubalika, hazitengui kabisa kabisa ibada ya sala, lakini zile ambazo hazimo alabthu lkathir, mchezo mwingi, basi laisa minha, ambazo hizi hazimo kabisa kabisa ndani ya kutengeneza ibada hiyo ya sala, basi sala hiyo inabatilika kwa namna hiyo.
Wa bitarki shartin, na pia swala inabatilika kwa msimamo wa Sheikh Shaukani, inabatilika bitarki shartin, kwa kuacha moja miongoni mwa masharti ya ibada ya swala, kwamba wewe katika ibada yako umewekewa masharti haya ili ukubaliwe na Mola wako, lazima masharti haya yapatikane. Likaja likakosekana moja moja tu, ibada hiyo kwa hakika itakuwa ni batil. Au ruknin, au akaacha mtu nguzo amdan, kwa maksudi, huyo mtu kwa hakika sala yake hiyo inakuwa ni batil. Ukitupa mtazamo chini ya mstari baada ya neno amdan, hapo imewekwa nambari 1. Sheikh Shaukani anafafanua kidogo sentensi hizo, anasema ama butlanuha, ama kubatilika kwa swala hiyo kwamba haifai, bitarki shartin, kwa kuacha sharti la ibada hiyo, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akukubali, uende kwa Mola wako kwamba wewe unahesabiwa ni katika watu ambao swala zao zimekubalika. Usidhani haya mambo kwa hakika yanapita bure, lazima upekuliwe amama Allahi, masharti ulivyotimiza, nguzo, kila kitu lazima upekuliwe. Hutoingia peponi mpaka kwanza upekuliwe kwanza. Usisukume tu ibada yako. Na ndio maana akatwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala katika sura Al-Kahf, Qul hal nunabbi'ukum bil akhsarina a'mala alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Muhammad sema, kuambia wafuasi wako, nisiwajulishe watu ambao wamekula hasara kimatendo, wenyewe wakihisi kwamba anafanya kwa sana, juhudi inapotea kwa sana, anamtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi, lakini kwa mtindo gani? Wenyewe wanahisi kwamba mfanya ndivyo, lakini kumbe mambo yanakwenda ndivyo sivyo. Wamefanya vile ambavyo hawakuelekezwa na Mola wao au hawakuelekezwa na mtume wao. Waqadimna ila ma amilu, si kwamba sisi hatutawaonyesha binadamu matendo yao, hapana, tutawaonyesha wale, kila mtu amelifanya tutamuonyesha, hata kafiri akifanya tendo jema basi Mwenyezi Mungu atalionyesha kabisa kabisa yaum alqiyama. Waqadimna ila ma amilu min amalin, waliofanya kabisa tutaonyesha yaum alqiyama. Waja'alnahu haba'an manthura, kisha baada ya kumuonyesha tunaligeuza kuwa ni vumbi kabisa, anamtazama mwenyewe ndivyo imekwenda, hamna kitu chochote kabisa. Sasa usifanye maskhara kabisa kabisa haya mambo ya ibada. Anapokwambia imamu, weka mguu wako sawa, usifanye uzembe, usifanye ukaidi, usifanye ubishi. Hiyo bwana kwa hakika ni kheri yako mwenyewe, kwa sababu amama Allahi, Allah lazima atakuulize wewe nani, wakati anafanya safu alikwambia nini na ulichukulia nini wewe? Ulichukulia ni maneno yana uzito gani? Uliona ni maneno maskani tu au ulichukulia vipi wewe? Maneno bana yametoka yana thamani bana, yametoka kwenye kinywa cha ashrafu khalqillahi, mbora katika viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, na yeye kitamkisha, na yeye ndo ameondoka kabisa kabisa kuja waelekeza watu dini. Wewe imamu anakukumbusha maneno haya, ulichukulia uzito gani? Ulirekebisha mguu wako kugusanisha na mwenzako, au ndio ulikaa tu miguu imekwisha lemaa, imeng'ang'ana, haielekei kule ambako mjumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala anaielekeza. Basi kwa hakika tuwe makini katika mambo haya. Amma butlanuha, ama kubatilika kwa swala hiyo, bitarki shartin, kwa kuacha sharti, kalwudhui, kama vile ambavyo mtu anaacha udhu.
Fali anna sharta, ukiacha kutia udhu kwa hakika, kwa sababu ndio funguo kuingia katika ibada ya sala, ukiacha jambo hilo kwa hakika sala yako haipo. Fali anna sharta, kwa sababu sharti hilo yuathiru adamuhu, linaleta madhara kwa kule kukosekana kwake, fi adami lmashruti, kwa kukosekana kile kilichowekewa sharti yake. Msikiti huu akiingia ili alipe awe Muislamu safi kabisa, itikadi yake imekuwa nzuri kabisa, haina makosa, itikadi yake haijaitakidi kabisa vitu vingine, matalasimu, makaratasi ambayo kupea na vitu vingine, itikadi yake kwa hakika iko sawa sawa, basi hiyo ndio itakubalika. Likikosekana kabisa sharti, hata kile ambacho kimewekewa sharti cha kuweza kupatikana, basi naam, kitakosekana nacho. Wa amma butlanuha bitarki rukni, ama kubatilika kwake sala hiyo kwa kuacha nguzo, falikauni dhahabihi, kwa ile namna ya kuondoka kwake nguzo hiyo, yujibu khuruju salati, kuna lazimisha, kunawajibisha kutoka hata sala yenyewe, an hayatiha, kutokana na mazingira yake, almatluba, yaliyotakiwa na Allahu rafiu samai bila amadi. Waman taraka rukna, na kule ambaye ataacha nguzo katika nguzo za sala, fama fawqahu, na yale ambayo atakuja baada ya nguzo hiyo, sahwan, kwa kusahau. Wa in kana qad kharaja min as-salati, ikiwa ametoka kabisa kabisa ndani ya ibada ya sala, yani ashamaliza, kaacha nguzo, ashamaliza kuswali, kama waqa minhu, kama lilivyotokea jambo hilo kwake yeye sallallahu alaihi wasallam, mjumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ilifikia wakati na yeye kuna mmoja katika masiku aliswali sala ya Isha, akaswali rakaa mbili kabisa kabisa. Baadaye kuna mambo akaja akaacha pale. Kama waqa minhu, kama lilivyomtokea jambo hilo ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam fi hadithi Dhul Yadaini, katika hadithi yule ya sahaba aitwaye Dhul Yadaini, fa innahu, hakika mjumbe Allah yeye sallama ala rak'ataini, ametoa salamu swala ya rakaa nne kwenye rakaa mbili. Thumma ukhbira, ikisha akaja akapewa habari bidhalika, kwa jambo hilo kwamba ya Rasulullah, Dhul-Yadaini anamuuliza akasurat salatu, je, hii swala mjumbe Allah subhanahu wa ta'ala imepunguzwa hii au vipi? Anasema swala haijapunguzwa. Anamuuliza swala imepunguzwa au umesahau? Anasema hapana, swala haijapunguzwa wala mimi sijasahau. Dhul-Yadaini anamwambia bala ya Rasulullah, umekwisha sahau katika hii hili. Anauliza masahaba, je, hivi mawazo yenu, fikira zenu ni kama anavyosema Dhul-Yadaini? Anamwambia naam ya Rasulullah. Basi na yeye mjumbe alikuja kasahau, akaacha raka mbili. Thumma ukhbira bidhalika, kisha akapewa habari kwa hilo, fakabbara, akasimama tena, ashatoa salamu, ashamaliza. Ilibidi baada ya kupewa habari watu nongonongo pale, nani atamwambia? Dhul-Yadaini akaja akainua sauti, ya Rasulullah, mbona hivi? Hapa utaona utukufu wa jambo hili na utaona kwamba ufalme Allah subhanahu wa ta'ala na wale ambao wanaoitakidi kwamba Muhammad basharun la kalbashar, kwamba yeye ni kiumbe lakini tofauti sio kama kiumbe. Binadamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam nasema innama ana basharun mithlukum, mimi bana ni kiumbe mfano wenu, yananipitikia yale ambayo yanampitikia binadamu mwingine, kusahau, kufanyaje.
Basi Mtume akaja akapewa habari, fakabbara, ilibidi atoe takbira pale kufunga swala tena, wasal wa faala arrakaataini almatrukataini, akazisali raka mbili ambazo zimeachwa. Wa amma tarku ma lam yakun sharta, ama zile kuacha yale ambayo si katika masharti wala ruknan wala si nguzo min alwajibati, katika zile wajibu za sala, fala tabtulu bihi as-salatu, kwa hizo hazibatiliki kabisa kabisa sala. Kwa leo insha Allah tufikeni hapa, tutakuja kuondokea hapo insha Allah darasa ijayo. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa astawdi'ukum Allah alladhi la tadi'u wada'i'u. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahu a'lam.